Mkono. Nashukuru sana mama yetu kwa kufikisha ripoti kwa president wetu. Ameweza kutusaidia mpaka tumeweza kupumzisha mtoto wetu Mwende. Jedidah Mwende alipotea tarehe 11 usiku, alitoka tu kama kawaida kuenda kutembea kwa babake, na huyo mtoto hakuweza kurudi kwa nyumba. Tukadhani ni mchezo tu kawaida, anaenda anarudi, na huyo mtoto hakurejea kwa hiyo nyumba. Hiyo tarehe 12 alipatikana mahali amechomwa, na sisi hatukupata hiyo ripoti. Sisi tukupata tarehe 15 ndio tulipewa ripoti tuende City Mortuary tuconfirm mwili iko hapo kama ni mtoto wetu. Tuliweza kuenda City Mortuary tukaangalia mwili tukapata ni mtoto wetu Jedidah Mwende. After kurudi pale, kurudi kwa police station kuwapea ripoti, babake alikataa mwili si wake, tukatuma DNA. Tukaenda DNA, from there DNA hatukupewa results. Ilimaliza almost a month kama tuko kwa giza, hatujui matanga ni yetu, matanga si yetu. But wakati viongozi waliingilia katikati, maneno ikawekwa kwa mtandao, ndio hiyo siku ndio tuliitiwa results za mtoto. Na hatukupewa majibu ya kuturidhisha kama sisi familia, kwa sababu hatukuelezewa haswa ile kitu yenye imeandikwa pale ni nini. Kitu yenye tulifanya kuambiwa ni kuambiwa mtoto ni wenu, endeleeni sasa chukueni mwili. So tuko na maswali mingi ya kujiuliza. Sisi tunataka haki ya mtoto, hatujui chenye kiliua Mwende, hatujui chenye kilipeleka Mwende pale. So mi kitu yenye ningeomba kama auntie ya mtoto, serikali ichukue tu hatua, ituchunguzie. Kuna CCTV kila mahali kwa hizi mabarabara zetu, iweze kuchunguza, itupee haki ya mtoto, ituambie ni nini iliua mtoto, ni nini ilitoa mtoto mahali alikuwa mpaka mahali alipatikana. Sisi kitu yenye tunasema tu ni hiyo tu, haki ya mtoto ipatikane. Hiyo tu ndio tunaweza sema. Nikushukuru sana kwa marafiki wote wenye mmeweza kujumuika na sisi. Pia shukrani zangu ziende kwa president wetu. Tumeshukuru sana sisi kama familia. Hatukuwa na uwezo wa kuweza kupumzisha mtoto Mwende, lakini amejaribu, tumepata kumpumzisha mahali pema peponi. Asanteni.
Before mheshimiwa, acha mama kaa karibu na mheshimiwa.
Aha.
Mama protect them.